Makamu.
Dr. Slaa, shikamoo. Nilikuwa naomba kuuliza swali
Marahaba, marahaba baba. Ndiyo baba.
ya samani kama utaweza kulijibu au kama haitawezekana kutokana na kwa vile ni kuhusu ishu iliyotokea Njombe, kwa sababu tunaona video zinatembea kila mahali, uhakika na ukweli bado hatujaujua, na hata viongozi hawajatoka wakaelezea at least tukaweza kuelewa ni nini kilichotokea, kwa sababu tukiendelea kuachilia kama haya ndio tunaona matokeo yake, kina Makalla wanachangisha na wanapotosha ishu yenyewe ilivyokuwa. Ni hilo tu nilikuwa nauliza, kama inawezekana fine, kama haiwezekani nako sawa baba.
Mimi si msemaji wa chama na swali bado liko kwenye ngazi mbalimbali za chama, lakini kwa kifupi tu niseme ili kupunguza madhara, tulikuwepo wote kwenye ukumbi. Tulikuwa na ajenda mbalimbali ikiwa kama mnavyojua mnapotoka kwenye uchaguzi kuna mambo bado ya kurekebisha, kuna madoa ambayo au madonda yamesababishwa na uchaguzi, na katika hali ya kawaida mkutano unapoendelea katika taratibu zake, kama kuna mtu ambaye anakwenda kinyume na taratibu anapewa nafasi awaachie wenzake ili yeye apumzike, atulie, munkari uteremke, na wengine wanaendelea na kikao. Huyo anayetajwa sasa hivi kwamba au anayetetewa na CCM alikuwa ameleta rabsha ndani ya kikao, na baada ya kuleta rabsha ndani ya kikao, kwa taratibu za kawaida mwenyekiti wa kikao alimwomba apumzike, apunge hewa ili munkari wake urudi chini. Lakini huko nje, bahati mbaya au nzuri, mimi sikushuhudia, lakini itakapokuwa lazima wenzetu ambao walishuhudia yaliyotokea nao watatoka hadharani, kwa sababu hatuwezi kuachia upotoshwaji wa kina Makalla uendelee zaidi. Itafika mahali tutatoka, watu wetu watatoka hadharani, kwa sababu walipokuwa nje sisi kutoka ndani tulichokuwa tunasikia ni kelele, na kelele za huyo, hatukusikia kelele za watu wengine. Na baada ya kusikia kwamba kuna mambo yametokea, sisi ndani kule tuliendelea, lakini tulichoambiwa ni kwamba by then na mapolisi wakubwa wameshafika pale, na kwa tulichosikia ni kwamba huyo mhusika ndiye aliyewaita. Sasa hayo ni mambo ya kusikia. Mimi ningependa ni concentrate tu na yale ambayo mimi ni eyewitness, kwa sababu nitakuwa nimeyaona kwa macho na kuyasikia aliyoyasema kwa masikio yangu. Hayo ambayo tunajua kwamba kapigwa kafanywa nini na Chadema. Mimi nadhani mtu kama Makalla sidhani kama hata ana busara ya mtoto mchanga, kwa sababu mwenye busara angeanza kutafuta nini kilitokea. Sina hakika kama amefanya utafiti wa kutosha. Sisi wakati tunatoka tulipata taarifa kamili ya kilichotokea pale nje. Kama CCM wameamua kuchukua kama ajenda ya propaganda, basi itafika wakati Chadema watatoka na sisi wengine tutatoka hadharani, japo tusingependa kutumia jambo la mtu binafsi au jambo lililosababishwa na tukio kati ya moja na chama au moja na wanachama wenzake au moja na viongozi wake. Tusingependa sisi kuyaingia, kwa sababu kwa taratibu za katiba ya Chadema hayo mambo huwa yanaisha, lakini kwa sababu yeye ndiye kaita polisi, yeye ndiye kapiga kelele, yeye ndiye kawahi kwenda kujipeleka hospitali, japo tumeenda kulala hapakuwa na mtu aliyekuwa anaonekana serious wakati ule, na hayo kwa kuwa ni ya daktari, mimi sitaki niyashughulikie. Kama kuna kitu chochote tungependa hatimaye waweke na ripoti ya daktari hadharani.
Kwa sababu inapofika watu wa siasa wanaanza masuala ambayo ni ya binafsi ya mtu, wanaanza kuyaweka hadharani kisiasa, basi tutataka mambo hayo yawekwe hadharani ili kila mmoja aweze kuyaona, ili na kila mmoja aliyekuwa witness katika shughuli yote hiyo kuanzia ndani ya ukumbi na nje ya ukumbi, nao pia waweze kupata nafasi. Lakini kiongozi wetu na hakika kwa jinsi nilivyoona aliyesimamia ukumbi, yeye kama aliyekuwa mwenyekiti wa kikao alitenda haki, na kwa mujibu wa katiba ya Chadema ambayo bahati nzuri naijua kwa kichwa, haki ilitendeka. Sasa haya mengine yote ambayo yanapigiwa propaganda na watu ambao wala hawakuwepo kwenye eneo hilo, Makalla nadhani wakati huo bado alikuwa Dodoma, lakini yeye ndiye anayebeba kidedea. Mimi nadhani simshangai kwa sababu upotoshwaji wa kina Makalla ni wa siku nyingi katika masuala ya kisiasa. Kama mtu anaweza kutoka hadharani bila aibu kuzungumzia kwamba Chadema imeenda kununua Ebola, atashindwa kutamka lipi? Swala la Ebola ni swala zito sana, na bahati mbaya tunashangaa nchi hii utadhani haina hata mapolisi, wanashughulika vitu vidogo sana. Yaani mtu unaacha kwenda kuwinda nati au mbogo ili upate nyama nyingi za kutosha kwa watu wako, unaenda kuwinda digidigi au hata sio digidigi, labda ni wale wadudu wadogo wanaitwa sijui nini. Lakini hilo maana yake ni kwamba chama hicho cha kina Makalla kimekosa dira, hakina tena sera. Sera yake ni kupika mambo madogo madogo kama hayo ili kututoa nje ya reli, na nadhani hilo hatutakubali.
Ripoti ya CAG. Wanakwepesha ili wakwepeshe ripoti ya CAG.
Ni asema ya CAG.
Wanaikwepesha ili wakwepe, yani
Hawa sio sauti wa Tanzania, hawezi kukwepesha. Okay. Sawa. Nadhani kuna wenzangu hapa wananitipu vizuri zaidi. Mimi bahati mbaya leo sijasoma ripoti ya CAG. Naambiwa kwamba ajenda moja ya CCM sasa ni kuhamisha, tusije Watanzania tukajadili masuala yote ambayo yako ndani ya ripoti ya CAG. Na kama mnakumbuka, karibu wiki mbili zilizopita magazeti yote yalielekezwa kuandika. Sasa sina hakika wangapi mnajua, lakini wiki mbili zilizopita magazeti yote yaliagizwa yaandike taarifa ya mama anaupiga. Na kama mlioona magazeti yote, hasa yale makubwa, ndio yalikuwa yanaandika taarifa zote za wizara, na kila kitu kinaonekana ni chema, kila kitu mama ameupiga. Sasa hata wiki mbili hazijaisha, leo wanaumbuliwa na taarifa ya CAG ambayo inaonyesha upigaji mkubwa, inaonyesha jinsi deni la taifa lililopanda ghafla katika miaka minne ukilinganisha na miaka ya nyuma, hata na kipindi cha Magufuli. Hawa watu ni dhahiri sasa hawana ajenda isipokuwa ni kutafuta ajenda hizi ndogo ndogo na tena zinazohusu siasa za upinzani, mambo ambayo wao hawayajui, lakini wanajisafisha kutokana na hicho ambacho wamekikosea sana cha kusema Chadema imeleta Ebola au inapa. Nimesikika au mtandao umenitoa?
Naona mtandao inakusumbua, na mtandao ina.